Karibu Tuzo Online.
Sababu lengo hatuwezi kuwa tu ni taasisi ambayo sio endelevu, ni lazima iwe ni klabu inayoishi miaka mingi mbele. Tumerithishwa na sisi tuna kazi ya kurithisha wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Kujenga chapa imara, au Waswahili siku hizi neno tunatohoa la Kiingereza tunaita brand imara ya Simba. Bila kuwa na brand imara ya Simba hatuwezi tukafanikiwa. Kujenga misingi imara yenye tija ya wanachama na wapenzi wa Simba. Nyinyi ni roho ya klabu hii, kwa hiyo lazima tuwajengee misingi imara, na ndio maana hata katiba hii imejikita huko kuweka misingi imara kwa ajili ya kwenu nyinyi. Jingine ni kujenga uwezo wa kifedha. Tumezungumza mara nyingi sana jinsi klabu yetu inavyozidi kukua ndivyo mahitaji ya kifedha yanavyokuwa makubwa zaidi. Ukubwa unakuja na changamoto ya mahitaji ya kuendesha klabu. Hili ni jambo la msingi. Kujenga misingi imara ya mawasiliano na matawi na wanachama, hili ni jambo la muhimu sana ambalo tumelitilia maanani. Kuwa timu ya kupigiwa mfano Afrika, kwa kuwa dira yetu ambayo kila mwanachama anatakiwa kujua ni kwamba tunalenga kuwa klabu inayoongoza Afrika. Tuko namba 7, lakini bado tunaamini tunaweza kuendelea kupanda zaidi na zaidi, na hilo ndio lengo letu kubwa. Lakini kujenga mifumo imara na yenye tija, haya ndio malengo mahususi ya Simba. Tuende kwenye mafanikio kuelekea yale malengo ambayo nilikuwa nimeyataja hapo. La kwanza, bado tunaamini kabisa kwamba tutavuka makundi, tutaenda robo finali na tunaamini hata nusu finali tutacheza. Turudi nyuma, alieleza mwenyekiti wa klabu, Mwenyekiti Mangungu, akasema fedha zenu mlizochanga zimejenga ukuta. Uzuri wa teknolojia hiyo hapo naonyesha, nyinyi wanachama na wapenzi wa Simba mmejenga ukuta wa hekari 24. Jipigeni makofi mengi sana. Uwanja wetu wa Bunju ni hekari 24. Ukuta ule pale mnauona ni nyinyi mmefanikisha. Na hii ndio dhima halisi ya nguvu moja. Maana yake ni nini? Tofauti na wale hatuwataji kwa nguvu, si ndio jamani? Eka 24 zina uzio. Uzio umejengwa na nyinyi. Hii ni hatua kubwa sana. Tumefanya maboresho pale, kwa mlioenda mmeona vile vyoo tumevikarabati, mabasi tumekarabati, uwanja tunaendelea kumaintain. Huyu baba mchungaji wetu Albino ndio yuko kule. Na tunaendelea wala hatuchoki. Najua mwenyekiti hakusema, lakini tuliona Zanzibar tumeyatamani na tunataka wale watu waliofanya vile kule waje waangalie kuja kuripea uwanja wetu wa artificial turf. Sio siku nyingi, wiki ijayo. Eneo jingine ni kwenye usajili. Nyinyi mna macho mmeyaona, na hata dirisha hili dogo mmeona tulichokifanya. Yale yote hatufanyi sisi, yanaendana na matakwa ya mwalimu wetu mkuu. Na nadhani mmeona alitaka washambuliaji wawili, tumemletea washambuliaji wawili. Tumeongeza vijana wenye ari. Tunaamini kabisa atakaporudi dozi yake wote tunaijua. Zanzibar timu ilikuwa inacheza mechi, ikimaliza mechi wanafanya nini wachezaji jamani? Wanafanya mazoezi kwa dakika 46. Nadhani mmeona jinsi mwalimu alivyokuwa serious. Ndio maana tuko na swala la usajili, ni swala la msingi sana kuboresha kikosi chetu. Na niseme wazi, kwa wachezaji wale wa nje, mwekezaji wetu ndio aliyetoa fedha za kuwasajili. Naomba tumpige makofi mengi sana. Na kama tunalenga kuwa klabu bora na ubingwa wa Afrika, hatuwezi kukwepa kusajili wachezaji walio bora. Lakini haya yote tunayatenda kwa kuzingatia maoni yenu mara zote kwamba hakuna mchezaji ambaye yuko juu ya klabu ya Simba. Na hili mwalimu amelitilia mistari mingi sana, na nadhani mmeona jinsi nidhamu ilivyo sasa ya klabu yetu. Tutaendelea kuwathamini wachezaji wanaojituma, tutaendelea kuthamini wachezaji walio na nidhamu.
Na hapa ndio tutajenga klabu yenye ubora mkubwa Afrika. Mpira ni discipline. Huna discipline hailinganishi una talent kubwa kiasi gani. Nidhamu ni jambo la msingi sana. Lakini jingine tumeboresha. Furahia jamani. Hii ni kazi yenu nyinyi mliotutuma tuifanye, tumeifanya. Boresha vifaa vya gym. Eneo mojawapo ambalo wengi mlikuwa mnaliona hapo nyuma lilikuwa ni stamina na uwezo wa wachezaji wetu kuweza kusustain dakika 90 na nje. Tumenunua vifaa na tumeongezea uwezo gym yetu ambao wachezaji wanaitumia, na hii imesaidia sana kuboresha uwezo wa wachezaji wetu. Lakini eneo jingine ambalo kwa kweli inabidi mjisifu sana wanachama ni maboresho makubwa kwenye eneo la tiba. Simba ikisafiri tunayofikia, kuna chumba cha hospitali kinageuzwa kuwa ni hospitali, na wale jamaa wa idara hii wanafanya kazi hadi saa 9 saa 10 usiku kutibia wachezaji. Moja kati ya eneo kubwa tulilofanikiwa sana sasa ni wachezaji kutokuwa na maumivu ya muda mrefu. Au mjaliona hilo? Wale watu wa tiba wanafanya kazi kubwa sana. Ningeomba wanachama muwapigie makofi kuwapa ari zaidi ya kufanya. Siwezi nikasema wachezaji wetu walikuwa wapi, lakini kuna sehemu wachezaji wetu walikuwa wakaomba warudi wakatibiwe kambini kwa Simba na madaktari wa Simba, sio wa huko. Imagine uwezo wa madaktari mliokuwa nao nyinyi, ni jambo jema sana. Na kati ya wale madaktari wawili ni Watanzania, tuwapigie makofi. Hili ni jambo la msingi sana. Maendeleo ya Simba tunaamini sio ndani ya uwanja tu, hata nje ya uwanja na kwenye maeneo mengine, ikiwemo mikutano kama hii iliyo na utulivu na maelewano na inayoangalia. Wachezaji wa kigeni nimezungumzia, tutaendelea kuwasajili, lakini tutakuwa makini zaidi. Lakini lengo letu kubwa sana ni kuendelea kukuza timu zetu za vijana. Niseme wazi, mwaka huu tumeweza kuwaona vijana 800 kwa kutumia Mwalimu Matola, wakina Patrick na Javi. Wametembea mikoa mingi na tumeweza kupata vijana wazuri sana, hasa kwenye under 17. Under 17 yetu ina wachezaji 15 waliochukua ubingwa wa CECAFA under 15 Uganda. Wachezaji 15 ni wa Simba Sports Club. Inatupa matumaini makubwa sana ya siku zijazo. Na nikizungumzia hili, naomba nizungumzie pia maboresho makubwa kwenye Simba Queens. Nani ameona Simba Queens ya leo jamani? Au muangaliaje ile mechi za Simba Queens? Kwanza mna kazi nyingine tena. Tuendeni uwanjani Simba Queens inapocheza. Tuna timu nzuri sana. Wewe ukiboreka siku, ingia YouTube, vuta mechi za nyuma za Simba Queens za mwaka huu. Timu bora kabisa. Mwalimu Mgunda na Mgosi wamefanya kazi kubwa sana.